Na kwingineko ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Uchimbaji Madini na Uchumi wa Baharini imetoa onyo kali kwa wale wanaoendeleza biashara za kuchimba madini kusitisha shughuli zao ili kuzuia ajali wakati wa msimu huu wa mvua. Akizungumza na wanahabari, katibu wa Wizara ya Uchimbaji Madini Elijah Mwangi amewarai wananchi kuchukua tahadhari kwani mvua kubwa husababisha maporomoko ya ardhi. Seneta wa Murang'a Joe Nyutu ameomba serikali za kaunti ikiwemo ile ya Murang'a kufanya hima kutatua changamoto za mvua kama vile kufungua barabara zisizopitika na kusaidia waathiriwa wa mafuriko.
We are calling upon those who are carrying out mining, be it the construction or industrial mineral in the quarries, be it in the shafts, those who are doing gold or copper and the likes, that they take heed of the warning that has been given so that we can save lives. It is very unfortunate when we lose life because of our today's bread. We need you tomorrow. We need you to come tomorrow to do business. So my plea, which is an order from the Ministry of Mining, is that those who are carrying out mining where it is known it is prone to landslide, where we have a lot of water, to cease the operation. They close the operation until the rain subsides.
And we want to call upon the county government that because we know there is a fund set aside, that is an emergency fund, that we should utilize this fund and we should use it for both preventive and curative measures. So for now, let them see whether they can identify areas where we may need to build or to put up gabions and other preventive measures. And we want to call upon also people that are living on low grounds to, for the time being, at least look for higher grounds because their lives are very precious to us. We want them to outlive these rains.